Ali Kamwe, salama salama.
Salama, niambie.
Umekuja kumcheki TP Mazembe vipi? Umeenjoy ball kwanza?
Yes, nimekuja kucheki timu zote mbili. Nimekuja kumcheki Mazembe, nimekuja kumcheki Esperance, miongoni mwa timu zenye profile kubwa Afrika. Ukipata mechi ya namna hiyo, ukiwa mtu wa mpira huwezi kubaki nyumbani, lazima uje uiangalia. Mechi imekuwa nzuri. Mazembe wamepata ushindi leo, lakini unaona kabisa kuna mlima mkubwa kuupanda wakienda Uarabuni, kwa sababu hawa jamaa hata hapa kidogo walikuwa wako na kasi. Lakini mechi nzuri.
Ali, mna mchezo kesho dhidi ya Azam FC. Tangu ligi inaanza mlikuwa mnatumia Chamazi. Kesho mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa. Kwanza tuambie mmejipanga vipi kwa mara ya kwanza baada ya msimu kuanza mnarudi Benjamin Mkapa?
Yes, huu ni uwanja wetu wa nyumbani kikanuni. Tulikwenda Azam Complex kwa sababu uwanja ulikuwa umefungwa kwa ajili ya kukarabatiwa, na kesho sisi ndio wakali wa kutoa burudani hapa. Kwa hiyo tunarudi kwenye eneo la ambalo Rais wetu Samia Suluhu Hassan amelikarabati vizuri kupitia Wizara ya Michezo. Kwa hiyo kesho burudani inakuja kupatikana hapa, na wananchi wanajua Yanga ikija katika uwanja huu 100% burudani inaenda kupatikana.
Ni kama kubadilishwa kwa uwanja kumeongeza hamasa ya mchezo huu kwenu ninyi. Ni kama mlikuwa kucheza Chamazi kulikuwa kuna namna ina wabana kwenu.
Hapana, sisi Azam tungecheza nao katika uwanja wowote ule Tanzania hii. Sio tu pale Azam Complex, hata nyumbani kwa Zaka wangechonga uwanja. Sisi tungecheza nao pale na mechi ingekuwa tamu tu. Wala hatuna haja ya kufikiria uwanja. Popote pale sisi tulikuwa tuko tayari nao wale.
Kwa hiyo hata wangechora uwanja wao tu wa kuchora bado.
Yaani hata wangeenda kwa Zaka pale uwani wakachonga wakapanga magoli huku na huku, Yanga tungefika tungekiwasha hapa.
Hali ya kikosi pengine wajuze wanayanga mpaka dakika hii, masaa yamesalia kuelekea kwenye mchezo huo muhimu kwao, kwa sababu alama tatu ni muhimu.
Wachezaji wote wako tayari kwa mchezo. Tulikuwa na injury kidogo ya kina Farid Musa, lakini wamesha recover vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi kubwa kuchagua watu ambao wanaweza kuja kutugia burudani siku ya kesho. Kwa hiyo hatuna shaka yoyote na utimamu wa wachezaji wetu, hatuna shaka yoyote na maandalizi. Kubwa ambalo wachezaji wameendelea kusisitiza ni kesho wanataka kuwaona wananchi Benjamin Mkapa. Wanataka kuona tunakuja kwa wingi kesho, tunakuja kutoa burudani. Huo ndio mchango mkubwa ambao Yanga tutaotoa kwa rais wetu Samia kuhakikisha amekarabati uwanja, alafu tunakuja kuleta burudani. Sisi hatuleti mafriji hapa wagandishia samaki. Naleta mchango wa mpira na mpira utapigwa mwingi kesho hapa inshallah.
Walisema kama hamna cha kuleta mje mfagie tu basi hata vyoo.
Hapana, sisi tunaleta mpira. Uwanja ukijengwa kazi yake nini ya?
Chezea.
Kuchezewa, na unakuja kuleta burudani. Hatuje hapa kukubabaisha babaisha kaka.
Na ile onyo la kwamba mjue kabisa wakati mnakuja mnakuja kukanyaga fedha zao.
Hakuna. Uliza maswali ya msingi lakini achana nao.
Ali, mechi yenu ya mwisho kwenye ligi mlishinda, labda mapumziko ambayo wiki moja wiki mbili yanaweza ya kuathiri nyinyi kwa namna moja au namna nyingine kuelekea mchezo wa kesho.
Hapana, kwa sababu tulikuwa na muda wa kutosha wa kutrain, lakini pia wachezaji wetu takribani 11 walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wengine walikuwa Tanzania hapo, wengine wakaenda Mali, Burkina Faso. Kwa hiyo wamerejea sasa hivi wote na tunaamini kesho tutakuwa tuna mchezo mzuri sana inshallah.
Neno lako kwa mashabiki ambao watakuja kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kesho ni siku ya burudani. Mashabiki wa Young Africans wanajua Yanga ukoje iona muda mrefu, kuna hali fulani unajisikia hivi. Kwa hiyo kesho niwakaribishe wananchi Benjamin Mkapa 100% tunakuja kutoa burudani hapa.
Kwa nafasi mliopo, kwa maana kwamba ili kuendelea kusogea kileleni mwa msimamo lazima mpate matokeo mazuri mbele ya Azam FC. Hapana shaka inaongeza morali na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu.
Kabisa 100%. Sisi tunachokitafuta msimu huu ni kwenda kutetea uchampioni wetu. Huu msimu unajua ulivyoanza huu umeshatupa picha kwamba huu ni msimu wa machozi, jasho na damu. Huu sio msimu wa lele mama. Huu ni msimu ambao inabidi tukaze viatu vyetu kamba kwelikweli, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea, kama tutaendelea kuridhika mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo lazima tuionyeshe Tanzania, tuionyeshe Afrika sisi ni taasisi namba moja inapokuja mpira wa miguu. Tutakuja kwa nguvu zote kesho na watakuja kuiona Yanga ya tofauti kabisa hapa inshallah siku ya kesho.
Ali, naomba nikuulize kama utawiwa kuweza kunijibu. Katikati ukutana na changamoto baada ya kamati ya saa 72 kuweza kutoa taarifa yake, lakini imeonekana adhabu uloipata ni kama wananchi wameivaa na kuweza kutoa mchango ule kwa maana ya kulipa lile deni ambalo lilikuwa linatakiwa kulipwa. Kwako wewe una neno gani kwa kile ambacho wamekifanya wananchi?
Niwaambie asante kwa sababu kubwa ambalo wao wamenifundisha ni kwamba Wanathamini uwepo wangu na wako tayari kupambana na mimi katika vita yoyote. Ukiona wananchi katika mchango wa 200, 300, 400, 500, maana yake wako tayari kupambana na mimi wakati wote. Kwa hiyo nilisema asante na kazi inaendelea kuhakikisha tunawatumikia wananchi na kazi na furaha inapatikana.
Hapana shaka inaonyesha kwamba wananchi upendo upo.
Miaka yote wananchi upendo upo.
Shukrani.
Yote msimu uliopita kwangu mimi, na nilishawahi kuuliza hata kwenye platform mbalimbali, mechi ambayo ilikuwa ina mashabiki, I mean, ilikuwa bora zaidi msimu uliopita ni hizi mechi mbili za Simba, I mean Azam, Yanga, Yanga Azam. Hizi ndizo zilikuwa mechi bora kabisa. Ile ya kwanza ambayo ilitoka sare ya mabao 2-2, ya pili ambayo ilienda mabao 3-2, ndizo zilikuwa mechi bora kabisa za ligi kuliko Simba na Yanga. Sio? Yaani Simba na Yanga zote mbili hazikufika ile match level ya ile mechi za ya dabi ndogo ya Dar es Salaam. So na tunatarajia na hii kuona ushindani mkubwa kwa vigezo hivyo.
Pengine kwa kuangalia kikosi cha Yanga msimu huu ambapo tayari mpaka sasa wameshapoteza mechi moja dhidi ya EF. Watu wamekuwa wakisema kwamba Yanga kuna shida ya ushambuliaji pale mbele. Kwako wewe unaiona kweli Yanga wana shida ya finishing pale mbele kwenye eneo la forward?
Forwards wanafunga na timu sio tu kuwa na mshambuliaji mmoja ambaye anaweza kufunga. Nafikiri timu bora ni ile ambayo inagawa magoli uwanjani. Ukiwa na striker mmoja ambaye ana uwezo wa kufunga sana, ambao sasa hivi ni adimu sokoni, inakuwa ni faida. Yaani unakuwa na mtu ambaye anakuwa na kugarantia kukufungia mabao. Lakini kwa mfano, inawezekana ikawa mfano huu usielewe watu wengi, lakini pale German kuna mtu anaongoza mabao na mabao 14 katika raundi 8 tu za Bundesliga, anaitwa Serhou Guirassy. Anacheza VfB Stuttgart, ni mgine. Yeye Stuttgart iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa Bundesliga kwa sababu ya mabao yake. Yaani anafunga sana kwa ile timu anaibeba kwa kiwango hiko. Lakini ukija kwenye mazingira ya Bayern Munich, of course Harry Kane anafunga, lakini magoli yamegaiwa. Atafunga Serge Gnabry, atafunga Leroy Sane, atafunga Kingsley Coman, sio? Kwa hiyo ndio Young Africans. Hawana mshambuliaji mmoja pase kwamba wewe ndio biashara yako kufunga tu. Atafunga Stephane Aziz, atafunga mwingine nani? Atafunga Maxi Nzengeli, atafunga Pacome Zouzoua, atafunga Clement Mzize, sio? Kwa hiyo magoli wameyagawa katika kikosi. Nafikiri good business ambayo yuko nayo Gamondi kwenye Young Africans.
Tumalize na hili, Azam FC imekuwa ikifanya usajili mzuri misimu yote. Unadhani shida ya Azam iko wapi hasa kwenye michuano ya ndani kuchukua ubingwa, pengine na kuchukua labda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Shida yao unaiona wapi? Kwa sababu mara zote wamekuwa wakiingiza watu bora.
Hilo swali sasa ni gumu sana. Hilo swali ni gumu sana. Mimi shida Azam siwezi kujua kusema ukweli. Lakini ninachojua kwamba ni timu ambayo inaleta level nzuri ya ushindani. Hiyo ndo na guarantee hiyo. Wanaleta level nzuri ya ushindani. Lakini kusema kwa nini wabebe ubingwa sijui. Hiyo sijui kwa kweli. Excuse me.
Simba na Ahly game unaionaje? Yeye mwisho.
Ya marudiano?
Yeah.
Mechi ngumu sana hiyo. Hiyo mechi Cairo hiyo. Hiyo mechi ngumu sana. Na bodi ya Ahly wameomba uongozi wa FA ya Misri pamoja na mamlaka ya serikali waingize full house, yani uwanja ujae. Nafikiri watatumia uwanja wa Cairo International kwa sababu mara nyingi wakiwa na mission, yani mechi zile za mission kwamba tunataka